Jambo, hello, welcome to my channel. This is Naomi and I'm very excited to talk to you again. Today we're going to learn about personal pronouns in Swahili, and I hope you're excited as I am. So let's start. So for the personal pronouns in English, we have I, we, she, he, they, and that's what we are learning in Swahili. So let's start with I. I is mimi, mimi. So I would say mimi ni mwalimu, mimi ni mwalimu. Then we can go to you, wewe, you, wewe. Wewe ni mwanafunzi. Wewe ni mwanafunzi. You are a student. You are a student. Then we can go to the plural of I, which is we. We. We is sisi. Sisi. So I would say sisi ni walimu. Sisi ni walimu. Sisi ni walimu. And for the plural, you will be nyinyi. Nyinyi. So nyinyi ni wanafunzi. Nyinyi ni wanafunzi. So sisi ni walimu. Nyinyi ni wanafunzi. Mimi ni mwalimu. Wewe ni mwanafunzi. Sisi ni walimu. Nyinyi ni wanafunzi. So then we can learn about she and he. So she and he is yeye. Yeye. So I would say yeye ni mwanafunzi. Yeye ni mwanafunzi, which will mean she is a student. She is a student, or he is a student. He is a student. Yeye ni mwanafunzi. Yeye ni mwanafunzi. Yeye ni mwanafunzi. Then the plural of yeye is wao. Wao, which is they. Wao, they, wao. So we would say they are students. They are students. Wao ni wanafunzi. Wao ni wanafunzi. Wao ni wanafunzi. So that's all for the personal pronouns, and I hope you've learned something, and I'm looking forward to learning with you again. Until next time, kwaheri. Bye bye.